Hii mlima ya Mount Elgon tumepata donor ambaye ni Global Environment Facility kupitia kwa FAO, na tunataka tuhifadhi hii msitu, tutapanda miti, tuta conserve ile misitu iko, tuta develop and tuta restore, na pamoja na hayo tutahakikisha wananchi wa Bungoma wale wanaishi karibu eneo la hiyo msitu wamefaidika kwa kupata value chains siwe improved kwa mambo ya miti na mambo ya mahindi. Kama Kenya Forest Service hatufanyi kazi peke yetu. Tangu Kenya Forest Service ianze, huwa tunafanya kazi na Community Forest Associations and all other partners. Kwa hii mradi tutafanya kazi na the county government of Bungoma and all the na watu wote wa Bungoma, na hata kama kuna shirika ingine ya serikali na si ya serikali ambayo iko katika eneo ya mlima Elgon, tutafanya kazi pamoja na wao. Tumekuja kuleta experiences sote pamoja ili tupate the best, ili tuhakikishe hiyo mlima imehifadhiwa vizuri na imerudi vile ilikuwa zamani. Na kama ni community user rights au wa community forest associations, tutahakikisha tunafanya kazi nao kwa njia ya uhifadhi, kama ni PELIS, Plantation Establishment for Livelihood Improvement Scheme, where the mahali wanapanda mahindi na wanapanda miti, tutahakikisha mahindi ikimea hata miti inamea. Na pia kama ni mambo ya grazing kwa msitu, kwa sababu hiyo ni user right, ni haki ya wananchi kulisha ng'ombe kwa msitu, tutahakikisha tumepangana kwa miti ambayo haijakomaa. Kwa hivyo tutafanya kazi pamoja na Community Forest Association na viongozi wote wa Bungoma County.
Sisi ni partners, tutashirikiana na Kenya Forest Service pamoja na Community Forest Association ili tuweze kuhakikisha kwamba tunatekeleza miradi ambayo inaletwa. Na baadhi ya programs ambazo zinakuja ni kwamba watasaidia jamii kuhakikisha kwamba wanahifadhi msitu na watafanya kazi pamoja na groups. Watafanya kazi na vikundi vya wamama, vijana, wazee, wasiojiweza na vikundi vyote. Maana tumekubaliana kwamba ili tuweze kufaulu kama serikali, tuweze kuachieve ile target ambayo president alisema, the target of 15 billion by 2032. Lazima sisi wote tushirikiane na tuhakikishe kwamba tunashikana mkono ili tuone mradi huu unaendelea. So tumeshukuru maana huyu partner anakuja kutushika mkono na kutusaidia tuweze kutembea. Na vile nimesema, watafanya kazi na vikundi kuhakikisha kwamba vikundi wanakuwa empowered, community inakuwa sensitized. Tunafundisha community yetu waweze kuelewa kwamba hii msitu ni haki yetu sisi tuweze kuilinda na kuitunza. Tusione kwamba hii msitu ni ya serikali. Sisi ndio tuko pale kwa niaba ya serikali. Kwa hivyo community yetu lazima tuje pamoja na tuchunge na tutunze. Na nataka nishukuru maana serikali yetu imekubali kwamba wakulima, watu wetu wanaweza kuendelea kulima kule kwa forest, mradi tu waweze kuchunga miti. Pia wamekubaliwa vile tumeshirikiana kwa mambo mengine ambaye kumekuwa na changamoto katika community, na nataka nishukuru Kenya Forest Service kwamba wameaddress hizo challenges ambazo tumekuwa nazo, wamekuwa kwa ground, wameongelesha watu na tumekubaliana. Na mimi nataka niambie watu wetu wa Bungoma na hasa Mount Elgon kwamba tuweze kuheshimu serikali, tutii sheria. Maana serikali ikitupatia mwanya ya kulima forest, ni lazima sisi pia tuheshimu hiyo serikali, tutii sheria, tuhakikishe kwamba priority number one ni kuhakikisha tunachunga hiyo miti iweze kukua. Maana tumesema hatuongei juu ya kupanda tu miti, tunaongea juu ya kuhakikisha hiyo miti inakuwa, ina grow na ina mature vizuri. So hii itawezekana kwa ushirikiano wetu wote, na sisi kama county government tumefurahi kwamba tumehusishwa na pamoja na community wamehusishwa.